Tuendelee na masuala ya maandamano. Taarifa hii ni kutoka hapa Thika. Usalama umeimarishwa katika shamba la Northlands eneo la Ruiru na kampuni ya Spectre baada ya kuvamiwa na wahuni siku ya Jumatatu wakati wa maandamano ya Azimio. Vilevile makumi ya maafisa wa polisi wametumwa ili kulinda usalama nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Ichaweri huko Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku tatu baada ya shamba la Northland linalomilikiwa na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kampuni ya Spectre inayosemekana kuwa ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kushambuliwa siku ya Jumatatu, sasa usalama unaonekana kuimarishwa. Hapa mamia ya maafisa wa polisi wamejihami ili kulinda shamba hili.
Siku ya leo kumetulia, sio kama Monday venye kulikuwa. Monday kulikuwa na furugu huku, watu waliingia huku wakafunja gate, wakachukua mambuzi. Saa heri hata leo yani naona tu kumetulia, kuko sawa, hakuna watu huku, naona wanaendelea kazi vizuri. Naona hapa masoja wako sawa, wanafanya kazi yao vizuri.
Katika kampuni ya Spectre, mamia ya vijana walifurika kwenye ua la kampuni hiyo asubuhi ya leo kuzuia aina yoyote ya ghasia. Nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eneo la Ichaweri huko Gatundu Kusini, hali ni hiyo hiyo ambako maafisa wa polisi wametumwa kwa wingi ili kuzima aina yoyote ya uhuni. Maafisa wa polisi ambao hawakutaka kutajwa majina waliambia wanahabari kwamba maafisa wa kutosha wametumwa katika eneo bunge lote, lakini idadi kubwa wamepewa jukumu la kukesha nyumbani kwa rais huyo wa zamani. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika amejitenga na madai kwamba alipanga kuvamiwa kwa shamba la Gisheha linalomilikiwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Rongai.
So when we read that propaganda, ati sijui I have done what or have said what, all of you know that is nonsense. That is the kind of propaganda they specialize in. They probably have planned to do the same and then turn it and use it against those they want to malign. But I can tell you, I am a peace-loving Kenyan, a believer in property rights, and a person who does not believe that any violence can help us achieve anything.
Hali ya usalama inayoimarishwa nyumbani kwa Kenyatta ilitokea siku chache baada ya madai ya kufufua mwili wa mzee Jomo Kenyatta na kuuhamisha kutoka bungeni hadi Ichaweri kuibuka. Margaret Kimathi, NTV.